Kamwe usifanye vitu hivi 7 maishani mwako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wanafanya vitu ambavyo hawakupaswa kuvifanya kabisa. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia vitu 7 ambavyo hautakiwi kabisa kuvifanya kwenye maisha yako yote. Tafadhali, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa, hautajutia kutufuatilia. Karibu tujifunze. Kamwe usifanye vitu hivi 7 maishani mwako. Jambo la kwanza, kamwe usimwache Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kamwe unapaswa usimwache Mungu aliyeziumba mbingu na nchi maishani mwako. Asilimia kubwa ya watu wanapofanikiwa huwa wana tabia ya kumsahau Mungu. Unashangaa mtu anapopata mali, hata kupata muda wa kwenda kusali anakosa kabisa, kwa kisingizio kana kwamba mambo yamembana. Napenda nikwambie, kamwe usimwache Mungu maishani mwako, kwa sababu yeye ndiye aliyekupa nguvu na pumzi ya kuvipata hivyo vitu unavyovipambania. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi ambacho unapaswa ukizingatie. Kamwe usimwache Mungu maishani mwako. Lakini kitu cha pili ambacho hutakiwi kukifanya, kamwe usipoteze tumaini maishani mwako. Hili ni jambo la msingi kabisa. Ili uweze kufanikiwa kwenye haya maisha, kamwe usipoteze tumaini kwenye maisha yako. Haijalishi ni ugumu gani unaopitia, lakini unapaswa usipoteze tumaini, kwa sababu unapopoteza tumaini, hii inamaanisha tayari umekubali kushindwa. Kwa hiyo kwenye maisha yako kamwe usipoteze tumaini kwenye haya maisha. Lakini jambo la tatu, kamwe usiwadharau wazazi wako. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiwadharau wazazi wao. Leo ningependa kukukumbusha ya kuwa mzazi wako ni Mungu wa pili. Kamwe usimdharau mzazi wako. Mzazi wako ndiye aliyekufanya mpaka leo hii uko hapo. Usimdharau mzazi wako hata kama hajasoma wala hana elimu yoyote, usimdharau kabisa. Unachotakiwa kukifanya ni kumpenda, kumthamini, kumjali na kumtunza. Kamwe usimdharau mzazi wako. Hii itakufanya upate baraka kutoka kwa wazazi, kwa sababu mzazi ndiyo ana baraka zako. Kwa hiyo kamwe usimdharau mzazi wako. Jambo la nne ambalo hutakiwi kulifanya kabisa, kamwe usidharau watu wasiokuwa na uwezo. Unapaswa kutambua, hutakiwi kabisa kuwadharau watu wasiokuwa na uwezo, hata kama umemzidi mtu huyo elimu au kipato, usimdharau kabisa kwenye maisha yako. Waswahili wanasema haujui ya kesho. Kamwe usimdharau mtu asiyekuwa na uwezo. Lakini jambo la sita ambalo hautakiwi kulifanya kabisa, kamwe usimsaliti mtu yote maishani mwako.
Tunaishi kwenye dunia ambayo asilimia kubwa ya watu wamejawa na usaliti. Lakini jambo la msingi ambalo leo ningependa kushare na wewe, kamwe usimdharau au usimsaliti mtu yoyote maishani mwako, kwa sababu unapomsaliti yule mtu, maumivu atakayosikia kwako yatageuka kuwa laana. Kamwe usimsaliti mtu yoyote maishani mwako, kwa sababu maumivu yake yatageuka kuwa laana kwako. Jifunze kutokumsaliti mtu yoyote maishani mwako. Lakini kitu cha saba na cha mwisho ambacho hautakiwi kukifanya kabisa, kamwe usicheze na hisia za mtu kwa ajili ya furaha yako. Hakikisha usicheze na hisia za mtu kwa ajili ya furaha yako. Tunaishi kwenye dunia ambayo asilimia kubwa ya watu wanacheza na hisia za watu kwa ajili ya kujifurahisha wao. Ningependa kukwambia kamwe usicheze na hisia za mtu kwa ajili ya furaha zako. Kamwe usicheze na hisia ya mtu kwa ajili ya furaha yako. Ni matumaini yangu umebarikiwa na mafundisho yetu. Unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho. Asante.